Asivyoacha kumwomba, ataondoka kumpa kadiri ya haja yake. Usiache kuomba, usikate tamaa kwenye jambo ambalo Mungu namuomba akutendee kwenye maisha yako. Maana najua katika jambo hilo kuna kibali ambacho ulishaga kosa ikapunguza ule uharaka wa kujibiwa maombi yako. Kuna matengenezo, kuna gharama ambayo unalipia. Kwa hiyo omba bila kukoma, maana ipo siku usiodhani Bwana atainuka na kujibu haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Mnasoma mstari wa 9, inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu anatusihi tuombe kwa maana atatupa, tubishe kwa maana atatufungulia, tutafute kwa maana atatupa. Bwana asifiwe sana. Omba, omba bila kukoma. Kama kuna jambo unategemea kwa Bwana, weka imani, msihi Bwana kadri unapopata nafasi ya kumsihi ili aweze kukutendea hilo jambo, si kwa mapenzi yako, mbali kwa mapenzi yake. Maana kuna wengine wanaanza kuomba alafu anaweka deadline, muda wa kupata kila ambacho anakiomba, na huo muda ukiisha, anaamini Bwana hajasikia maombi yake. Bwana hatendi kwa sababu sisi tunataka, ila Mungu anatenda kwa sababu yeye anataka kutenda. Kwa hiyo omba bila kukoma kwenye jambo ambalo unalihitaji kwa Bwana. Haijalishi ni gumu kiasi gani, maana alisema kwake yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa unasikia sauti hii, upo kitandani, unaumwa muda mrefu sana, unaanza kukosa matumaini, umeomba, unaona kama Mungu hajibu maombi yako, kama Mungu hakusikii. Lakini nakwambia kitu kimoja, Mungu anasikia maombi yako. Mungu anahitaji uombe tena na tena, ili atakapoinuka, ili imani yako idhihirike kwake, ili atakapoinuka atajibu haja za moyo wako. Kwa hiyo usichoke kumlilia Mungu, weka imani, omba bila kukoma. Maana neno la Mungu linasema, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtaona, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Usichoke, usikate tamaa. Watakatifu wa Mungu au wana wa Mungu hawakati tamaa katika jambo lolote ambalo wanaliendea. Ndiyo maana imani yetu ni bayana na ni hakika.